Yo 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 yo.
Hivi imekuwaje leo umeamua kupiga hivi?
Haya ni mapigo ya ushindi dada yangu. Leo tumeamua kupiga hivi ili mapigo ya ushindi. Kwa sababu unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Kwa sababu ukija kuangalia asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba tuliopo uwanjani pekee wenye furaha ni vibe.
Pekee pekee wenye vibe
Mimi Mrupi almaarufu kama shabiki la kafu na ndugu yangu
Mimi Kamshange mjukuu wa mzee Majuto, King Majuto. Hayati babu yangu. Nikiwa nipo hapa ndani ya Benjamin Mkapa.
Benji.
Lakini Simba imeonekana kwamba ikiwa na mfululizo mbaya sana wa kufungwa, na leo mmekutana na mechi mkiwa na wapinzani wenu Yanga. Yaani nyinyi mnalionaje?
Simba tukisema na mfululizo mbaya wa kufungwa kwenye ligi tutakuwa tunadanganyana, kwa sababu kwenye ligi kafungwa mechi mbili kwenye ligi. Na ukisema amefungwa mechi mbili kwenye ligi ana mzunguko mbaya kidogo akilisi, hapo utakuwa pabaya. Isipokuwa tuna matokeo mabaya mfululizo, hatujawahi kupata ushindi, tuna sare na tumefungwa na National Al CAF Champions League. Na ni kweli hayo matokeo sio mazuri, na ndio maana unaona mashabiki wa Simba uwanjani leo wako wachache kuliko watani wenyeji wetu wenye mechi yao. Lakini kupitia hilo mimi nataka niseme shabiki wa Simba yoyote popote alipo ajiamini, leo Simba anapata ushindi kwa matokeo ya goli mbili. Kupitia hili Simba namna anapata ushindi, kweli tunakubali sisi leo hii wanyonge, na ndio maana nasema nawapa pongezi mashabiki wote waliokuja Benjamin Mkapa pamoja na ndugu yangu Kamshange. Mashabiki wote waliokuja Benjamin Mkapa wana moyo wa jiwe, wenye moyo wa nyanya. Mashabiki wa Simba wako nyumbani, kwa sababu nyanya inaoza, jiwe haiozi. Sisi mashabiki tuliokuwa na moyo wa jiwe wenye uhakika wa ushindi kwamba matokeo ya aina yoyote lazima tuwepo Benjamin Mkapa. Tumekuja kuhakikisha timu yetu tunaisupport, iwe mvua iwe jua, kwa sababu tumeona mtani amempa mechi yao wazee. Sisi baada ya kugundua mechi imepewa wazee, tukajua wazi hii mechi hatutacheza na ndugu zetu ambao sisi tumewazoea. Tukajua wazi tutacheza na binadamu ambao sio sahihi, ambao ni misukule pamoja na majini. Tuliamua baada ya kusikia hivyo, siku nne kabla tukaamua kwenda Zanzibar.
Tukapanda maji.
Tukapanda maji. Unajua ukiwa kwenye maji, majini hayawezi kuvuka bahari. Misukule haiwezi kuvuka bahari, kwa sababu unapompa mechi mzee, mzee hawezi kutembea, mzee hawezi kusimama, aidha kutokana na uzee wake au umri unapokwenda. Sasa hizi kuna maradhi ya kuparalyze kwa wazee, kwa hiyo ina maana huwezi kumkuta mzee huyo akitembea. Kwa hiyo tukajua wazi kwamba mechi hii ndugu zetu wamewakabidhi majini na sio wazee. Tukaamua kuvuka bahari kwenda Zanzibar. Tumekwenda Zanzibar, tumerudi. Tulichorudi nazo tumerudi na goli mbili. Goli mbili bila. Leo mtani anakufa Benjamin Mkapa akishuhudia na umati wake wa mashabiki wengi kuliko mashabiki wa mnyama. Wao wako wengi kipindi cha kwanza cha kuingia, watakuwa wachache kipindi cha kutoka. Simba tuko wachache kipindi cha kuingia, tutakuwa wengi kipindi cha kutoka. Tunajiamini katika siku ya leo kupata ushindi katika mechi ya Benjamin Mkapa.
Unasema ona kidogo katika idadi ya washabiki wa Simba ambao nimeona leo uwanjani ni wachache. Hii inatokana na nini?
Inatokana na ushindi ambao tunaupata si wana Simba. Unajua mashabiki wengi ni mashabiki ambao wanapenda ushindi tu, sio mashabiki wa fia timu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa fia timu ndio maana tumekimbilia kufika katika eneo kama hili. Tumekuja kuisupport timu yetu. Na niwaambie mashabiki ambao wanakuja uwanjani tu tukipata ushindi, huo sio ushabiki. Bora uache kushabikia Simba. Sababu Simba tunatakiwa tuwe mashabiki sisi ambao tunaisupport Simba kila wakati. Kuna vipindi tofauti tofauti hata kwenye familia yako. Kuna kipindi unakuta una hela, familia inapata tabu, na kuna kipindi una maisha mazuri, familia inaenda vizuri. Ndio kama hivi tunavyopitia Simba. Japo viongozi wanatuzingua. Viongozi wana shughuli zao, afu ni viongozi tena wa Simba. Wanatakiwa wafanye shughuli zote za Simba ambazo zinahitajika. Sisi mashabiki ni wengi tunaona kuliko wao kidogo waliokopo katika management. Mashabiki wengi tunaona, ndio maana maoni pia tunayafikisha kwa sababu tunaishi mitaani, kuna watu wengine, watu wote wanaongea kitu kimoja. Kinachoongelewa ujue kinakuwa kiko hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba kidogo kidogo wanatukosea. Waingie katika mipaka yao ya kazi, wafanye kazi zao ipasavyo ili na sisi tufurahie timu yetu.
Unataka kusema wenye timu wenyewe hawafanyi kazi yao kwa umakini?
Of course nazungumzia wenye timu wenyewe sio wao. Wenye timu wenyewe ni sisi mashabiki.
Mashabiki. Kwa ndio kusema uongozi wa Simba.
Uongozi haifanyi kazi ipasavyo kwa sababu sisi Simba hatujazoea kuwa nafasi ya pili au ya tatu. Sisi tushazoea kuwa pale kileleni. Kwa namna hii tukiwa tunakosa matokeo ndio maana tunapata maumivu, tunasema timu yetu mbovu. Ndio unanielewa, lakini sio mbovu kama vile unavyodhani. Ila ni mbovu kwa sababu tuko nafasi ya pili. Nafasi ya tatu sasa hivi. Hatuhitaji kuwa huko.
Simba sio ya kuwa huko. Hatuwezi kabisa kukubaliana na hicho kitu. Na ndio maana tunaumia, tunaongea vitu sometimes mpaka havieleweki wengine.
Vipi kuhusu mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mgumu, mchezo ambao tunasubiri dakika 90 ndio tujue nini kimetokea. Sababu huwezi kusema Yanga atashinda au Simba atashinda. Tusubiri zile dakika 90. Kiushabiki nitasema leo Simba lazima ashinde, lakini kimpira na kimchezo nikizungumza kama mtu wa mpira nitasema tusubiri dakika 90.
Kumaanisha mpira ni dakika 90.
Mpira ni dakika 90.
Wao Yanga wanasema mechi yao wamewachia wazee na nyewe mkapanda maji kwenda Zanzibar. Hii imekaaje nayo?
Sisi mechi yetu tumeenda kuisomea dua.
Dua.
Wao mechi yao wameachia wazee wakapiga tunguli. Sasa dua na tunguli, dua na tunguli kipi bora?
Kwa wazee ni wapiga tunguli.
Tafuta majibu hapo. Mungu ni bora. Kwa hiyo kushinda kuna possibility kubwa ya kushinda kwa sababu sisi tumetumia kumuomba Mungu. Alafu tulienda kuiombea timu yetu.